Of the cumulative results.
Baada ya Juliana Cherera kuwa wa pili miongoni mwa makamishna wa IEBC waliojiuzulu, kitendawili cha IEBC kinaendelea. Muungano wa Azimio ukiongozwa na vinara wake Raila Odinga na Martha Karua wakimlaumu Rais Ruto kufuatia masaibu ya makamishna hao wanne.
We are not going to engage in any act of thuggery or hooliganism, and no property is going to be destroyed. We urge the government not to use an excuse to bring thugs there to try to disrupt this function.
Muungano huo umeahidi kuwa mkutano wao wa Disemba 7 sio maandamano na utaendelea kama ulivyoratibiwa.
Some of them have even hoped that there will be no deaths. A clear indication that they are the ones planning mayhem. We have just come from campaigns that were so peaceful, there were no serious ugly incidents throughout the country. Where on earth would they get the idea that a public meeting will be unruly?
Karua amesema kuwa mkutano huo unaambatana na sheria za katiba na kwamba hautakuwa na vurugu yoyote.
The meeting is in line with Article 37 of the Constitution on the right to assemble, right to demonstrate, picket, and to petition.
Upinzani umeendelea kumkashifu Rais William Ruto kuhusu uteuzi alioufanya wa makatibu, ukisema kuwa ulifanyika kwa ukabila na haudhihirishi sura ya taifa.
As if the appointments of failed politicians, crooked businessmen, and mercenary activists to run ministries is not bad enough, the appointments have been extremely skewed against other regions. We are seeing a massive return of nepotism, tribalism, and favoritism in the public service.
Kwa upande wake, David Murathe ameutaja uongozi wa UDA kama wa kukandamiza mwananchi.
The era of dictatorship is back with us, and that Kenyans should not sit back and allow these people that comfort of thinking that they can subdue all of us. We will not let that happen.
Let us be serious and let people do whatever they feel befits them in the position they stand. We reject unsolicited advice.
Baada ya mkutano wa Jumatano, muungano wa Azimio utaandaa mkutano mwingine tarehe 12 Desemba katika uwanja wa Jacaranda. Robi Omondi, K24, saa 1.